Yes bana, mwanamichezo popote pale ulipo, chimbo letu la kukutania ni hili hili moja hapa. Cha kufanya wewe subscribe, like, comment na share. Mambo mengine yote ya burudani za michezo ndani na nje ya Tanzania unazipata hapa hapa kwetu. Mbele yako bana ni nabii wa mnyama Simba Sports Club. Huyu bwana jamaa alifanya kitu kimoja jana akawaacha watu midomo wazi. Habari yako bwana nabii wa Simba Sports Club?
Ah, fresh mwanangu.
Pole kwanza na yaliyotokea jana.
Asante ndugu mwandishi, asante sana.
Bwana nabii, kuna kitu jana ulikifanya sasa kiliwaacha watu wengi wakiwa wameshangaa wakitahamaki. Nini kilichokufanya mpaka wewe ukamrukia mwenyekiti wa Simba Sports Club?
Sasa kilichotokea pale ndugu mwandishi, wakati mwenyekiti Mangungu akiwa anafanya press pale na waandishi wa habari akiwa anatoka uwanjani.
Ndio.
Sasa na mimi nilimfuata pale Mangungu nikamuuliza mwenyekiti Mangungu, mbona wachezaji uliowasajili wanacheza chini ya kiwango? Umeona?
Ndio.
Yeye akaniambia kwamba unaniuliza kwani mimi ndo nacheza? Sasa mimi nikashangaa tena nijibu hivyo wakati ndio wachezaji amewasajili. Kwa hiyo nikapatwa na hasira, ndo nikataka nimshike nimkande ule muda. Kwa hiyo ndo maana wale maaskari pale wakawa wamenishika wakanitoa pale. Kwa hiyo ndo kitu kilichotokea. Mimi ni hasira tu ambazo zilitokea, ndugu mwandishi wa habari, kutokana na matokeo mabovu na mwendelezo mbaya wa Simba Sport Club katika michezo yote, iwe ya nje iwe ya ndani, ndo hasira ambazo zilinikuta ndugu mwandishi wa habari.
Ndio ukafanya mpaka mwenyekiti ukamkwida. Ni kwamba umliumia sana au ni jibu alilotoa halikukuridhisha?
Hivi ndugu mwandishi wa habari, ungelikuwa ni wewe sawa, na kuuliza kwamba ndugu mwandishi wa habari, hii mic hii hapa haitoi sauti, hainasi sauti, wakati wewe ndio una utaalamu na hii kitu, alafu unijibu kwamba mimi ndo mic, yani unijibu tu jibu short, ungefanyaje?
Ilikuwa mimi ndo nimeuliza swali hili. Ama kuongea mambo mengine hapa.
La kwa lazima ungenielezea kwamba bwana, hii ni mic mbovu, labda kuna sehemu fulani moja nipeleke kwa fundi, yani kuna namna ungelizungumza. Lakini mimi nimemface Mangungu, alafu ubaya sasa pale kuna waandishi wa habari na wao walikuwa wanauliza maswali yao, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Lakini cha ajabu mimi nilipouliza swali langu kwamba Mangungu, kwa nini wachezaji wanacheza chini ya kiwango, la kwangu ndo akalisikia, akanijibu akaniambia, unaniuliza mimi, kwa hiyo mimi ndo nacheza. Kwa hiyo hicho ndo nipandisha hasira mimi Mangungu, umeelewa?
Bwana Dani, tukiachana na mkimbizano wa wewe na mwenyekiti Murtaza Mangungu, Simba jana ametoka Simiyu ya goli 2-2 na goli zenyewe zikifungwa kipindi cha pili Esperance de Tunis wakichomoa. Unahisi je, swali wamuuliza Murtaza Mangungu kwamba wachezaji wanacheza chini ya kiwango, ni dhahiri kwamba wachezaji wanacheza chini ya kiwango kwa makusudi au ni fitness ndogo?
Sio fitness ndogo, kwa mantiki kwamba wachezaji tuliosajiliwa ni wachezaji ambao wako chini ya kiwango. Umeona ndugu mwandishi wa habari? Kwa sababu huwezi ukatusajilia Kibabage, huwezi ukamrudisha Clatous Chama kwenye Simba hii ambayo inataka makombe, Simba ambayo ina ukame wa siku nyingi, halafu unaenda kutuletea wachezaji wa bei ya jioni, mpaka wachezaji wanavaa shanga unatuletea, halafu nakuuliza kwamba wachezaji wanacheza vipi? Halafu unanijibu unavyojisikia, ndugu mwandishi wa habari.
Lakini Clatous Chota Chama ni miongoni mwa watu ambao wamewaletea makombe ndani ya Simba Sports Club kwa misimu takriban 4 mfululizo.
Na ndio maana nikasema hivi, profile zinatengenezwa na ukishatengeneza profile, kuna muda ukitengeneza, kuna muda inaisha hiyo profile. Na ndio maana sasa kama unataka wachezaji wenye profile ambao walifanya makubwa katika klabu ya Simba Sport Club, kuna King Kibadeni. Unamjua King Kibadeni wewe?
Mputa.
Unamjua huyo mzee?
Namsikia tu.
Basi profile ya huyo mzee ni kubwa kwa sababu ndo mzee ambaye ile profile yake alitengeneza miaka 40 iliyopita. Alimfunga nyuma mwiko goli 3
peke yake.
Peke yake, na mpaka sasa hiyo rekodi, hiyo profile hakuna mtu aliyeifikia. Ligi kuu wachezaji maelfu kwa maelfu wamepita, hakuna aliyeifikia hiyo profile ya huyo mzee. Kwa hiyo sasa kama ni profile tumrudishe nao Kibadeni hadi klabu ya Simba kwa si profile. Umeelewa? Na ndio maana sasa mpaka mnadiriki kutusajilia wachezaji wengine wamevaa shanga.
Na hii yote ni kwa sababu ya Mangungu. Alafu tunamuuliza maswali anajibu anavyojisikia. Unaelewa?
Unahisi labda nguvu zenu zote mkiziweka ndani ya NBC Premier League mnaweza kushinda na kupata matokeo?
Matokeo gani?
Kuwa bingwa msimu huu.
Bingwa yupi?
NBC Premier League baada ya kufanya vibaya klabu bingwa. Mnaweza kuhamisha nguvu zenu na kuzirudisha NBC Premier League na mkafanya kitu.
Tuhamishe nguvu, sisi tumekuwa Samson. Umeelewa? Ambaye anaweza akahamisha hizo nguvu ni Samson tu afe na Wafilisti. Yaani sasa hivi kinachotakiwa mashabiki wa Simba wote tuhamishie nguvu zetu tufe na Wafilisti kama alivyokufa nao Samsoni.
Wafilisti ni kina nani hao?
Ndugu mwandishi, wa Wafilisti unawajua. Umeelewa? Wafilisti wewe mwenyewe unawajua. Mfilisti wa kwanza ni Mangungu. Umeelewa ndugu mwandishi wa habari? Wafilisti unawajua ndugu mwandishi wa habari, ukifanya wajui. Umeelewa? Kuna genge la Wafilisti katika klabu ya Simba. Kwa hiyo sasa ni lazima tutafute Samsoni. Umeelewa? Samsoni ambaye aende akafe na Wafilisti ili klabu ya Simba iwe huru. Umeelewa ndugu mwandishi wa habari? Na Wafilisti hawa sio watu wa rahisi kama unavyofikiria. Wafilisti ni watu wana nguvu katika klabu ya Simba.
Bwana Nabii wa Simba Sports Club au Dani Simba, unahisi labda kikosi hichi kinaweza kikawapa ubingwa wa NBC Premier League?
Hata kama tukimleta Cristiano Ronaldo, umeelewa, tukamleta na Sadio Mane katika klabu ya Simba, lakini kiongozi kama bado ni Mangungu, Jenerali Mangungu kama bado ni kiongozi, hatuwezi kuchukua hata kikombe cha uji. Achana na makombe mengine, kikombe kile cha uji hatuwezi kuchukua kwa sababu Mangungu amekaa katika uongozi wake wote, hatujachukua hata kombe moja. Tumechukua kombe gani?
Singine na mashabiki mkasema mnaanza na nini?
Lile lilikuwa ni letu sisi na lile nimecheza mimi, umeelewa? Mimi nimecheza tukawafunga nyuma mwiko ndio tukachukua lile kombe, umeelewa? Hiyo ni bidii ya mimi na maifesa wengine wa Simba Sport Club, lakini sio
Kwa hiyo kwamba angekuwa ni kiongozi wenu mngelikosa hata lile.
Angesimamia Mangungu hiyo project.